Babangu, hebu tuongee hili swala kwa sababu naona wewe unalifanyia utani. Babangu, utakuja kuanguka njaa wewe, utakuja kufa kifo cha njaa. Upate aibu bure. Maanake marehemu amekufa kwa njaa, kwa uvivu. Babangu, kwa nini tusifanye kilimo tukashirikiana? Una kazi gani hapa kijijini? Kuzunguka kuwasumbua tu watu. Kuwaonyesha watu una maisha mazuri wakati huku ndani jamani tunateketea. Baba, hebu fikiria hili swala ninalokuambia. Ni kitu muhimu sana na kitatusaidia sisi.
Baada ya kunipiga njaa mtetemeko, sasa unataka tuongee swala gani? Unaniona mimi ni trekta au umeniona mimi nimegeuka kuwa kijembe? Huna vitu vingine vya kuweza kuongelea eh? Kasheshe, ulikataa kupika, umeniacha baba yako nimelala usiku mzima nikiwa nataabika, naota ndoto ngumu, mara nimenyongwa, mara nimetupwa mtoni, sielewi. Wewe ni binti mdogo, lakini unashindwa kufanya kazi kwa ajili ya kumsaidia baba yako. Umekaa hapa unaniambia baba tufanye kilimo.
Unajua mzee wangu, wewe unanilaumu tu bure. Mimi natoa wapi pesa? Natoa wapi pesa baba? Nikutunze na nini? Baba ulinitunzaje? Shule yenyewe sikuenda, tia maji tia maji. Baba, kijijini hapa ndo nipige pige vibarua viwili vitatu niweze kupata pesa. Na mimi nachoka baba, na mimi ni binadamu. Na kutunza babangu, umekuwa mzee, unatembelea mkongojo, umekaa kwenye kiti, huwezi kutembea. Baba, una nguvu zako kabisa afu nakutunza. Twende tukapambane. Basi kibustani hicho hapo tuoteshe vitu ambavyo tutakula. Mboga za majani baba, tuoteshe mahindi mangapi mangapi hapo, tuvune tukasage tule.
Kasheshe, unaishi katika nyumba ya nani? Si nyumba yangu. Mimi nimehangaika huko katika ujana wangu nikajenga hii nyumba ambayo tuna uwezo wa kukaa mimi pamoja na wewe. Sasa badala ya kusema hata baba yangu alinipatia sehemu ya kuweza kukaa, wewe umekaa hapo unaniambia baba tukalime, baba tukafanye hivi, unataka kunivunja mgongo. Unataka kuniua kabisa. Kuna watu wamekutuma kwa kuambia njia hii ukitumia utamuua huyu sokomoko. Si umeona yule mzee mwenye kichwa kikubwa kisasa amekufa, na wewe unataka kushangilia.
Baba, sikujua kama naishi hapa nyumbani kwako, eti kama nalipia kodi. Lakini mzee wangu, wewe si babangu. Ungekuwa unitaki ungenitupa basi au unipeleke sehemu nikapate kulelewa. Maanake mimi nishachoka baba. Bina, huyu rafiki yako Ana ameenda wapi? Leo hayupo kazini. Na kwa kweli nimejaribu kuweza kuwauliza na wenzie, hakuna mtu yeyote mwenye taarifa naye. Au ameamua kukaa nyumbani, hatoi taarifa. Sasa tukimtaka tunampataje? Hebu jaribu kuwasiliana naye, au umeshawasiliana naye?
Hapana mama, mimi sijawasiliana naye na sijui ni kitu gani ambacho kimempata, kwa sababu hajawahi kufanya tena kitu kama hiki. Kwa hiyo ni ngumu mimi kuweza kuelewa ni nini kimetokea, lakini nadhani Melinda anafahamu mahali ambapo Ana anapokaa, na pia labda anaweza kuwa anafahamu watu wa hapo karibu na yeye, ama mtu ambaye atatusaidia kuweza kujua ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu tunaweza kukaa hapa tukawa tunajiuliza maswali, kumbe huko mtu kapata changamoto.
Hilo ni swala zuri mwanangu. Ni bora uende kwa Melinda ukapate kuongea naye. Mwambie aweze kumpigia hata mtu ambaye yuko karibu na Ana, aweze kumwangalia. Ni kweli tunaweza kukaa hapa tukiwa tunaongea, kumbe mtu alishafia ndani ama amepata tatizo ambalo anahitaji msaada, mtu wa kumsaidia. Na leo tulikuwa tuna kikao mimi na yeye, kwa sababu kuna ile proposal aliyoiandika, ilibidi leo tuweze kuipitia na kuweza kuamua kati ya hiyo na ile ambayo niliyokuambia ina uzito mdogo, ni ipi ambayo tuichukue.
Halina shida mama, nitakapomalizana na wewe nitakwenda. Alafu na kitu kingine nitaka nikwambie, na ile ambayo uliotuambia kwamba sisi tuiandae tayari tulishaiandaa na imekamilika. Tunaweza kuanza kuiwakilisha kwako ukaisikiliza, na iwapo ina changamoto basi mimi na Melinda tutafanya kuweza kuirekebisha. Lakini mama, so far so good. Wewe unaonaje? Kazi zinaendaje? Na hauoni kwamba kampuni yetu inaenda ikikua kwa kasi?
Kwa kweli mwanangu, mambo yanaenda vizuri, hata mimi pia nafurahia. Si unaoniona mama yako hata tabasamu linaongezeka katika sura yangu, kwa sababu naona kila kitu kinaenda vile kinavyotakiwa. Asanteni sana wanangu. Hebu nenda kwanza kamuulizie Ana, alafu niletee mrejesho. Mwanangu, unarudi shuleni, naenda kapambane mwanangu. Kumbuka umeniacha peke yako mama yako, nikiwa napambana huku namna gani ya kuweza kukupatia ada. Tafadhali mwanangu, soma kwa bidii. Sina mtu mwingine ambaye naweza kumtegemea zaidi yako wewe. Utakapofanya vizuri, ndivyo ambavyo utanipa nguvu ya kuweza kunikomboa mama yako. Hapa nilipo, sikufichi mwanangu, nitamkumbuka sana baba yako.
Kwa sababu vipo vingi vizuri ambavyo alikuwa anavifanya. Muda kama huu ungekuta siumizi kichwa, ni wapi natoa ada ya pili. Lakini kwa sababu umeniamini mama yako, nitapambana.
Mama, nakuahidi, ninaporudi shuleni, hata yale masomo ambayo yalikuwa yananisumbua, nitajitahidi kuweza kuyajua. Mamangu, nashukuru kwa kuweza kunirejesha katika shule ile ile. Nilikuwa najiuliza, ni vipi nitaweza kurudi? Nimeshawazoea wenzangu na nimekuwa na marafiki wengi pale shuleni. Lakini pia ni shule ambayo mimi kwangu naiona ni nzuri kwa sababu naishi kwa amani, nasoma vizuri. Japo yapo masomo yanayonisumbua, lakini najua nikifanya mazoezi zaidi naweza kuvuka.
Nafurahi kusikia hivyo Emily. Unajua mama yako napambana sana. Vita ninavyopigana ni vikubwa sana. Watu ambao babako amewaachia mali wanataka kujidai kama vile wamepoteza akili, hawakumbuki ni vitu gani ambavyo babako amewaachia. Mwanangu, lakini kama nilivyokuambia, mama yako ni kama jemedari. Nitapigana vita na kuhakikisha kila kitu ambacho babako amekiacha utakipata na kitaweza kukusaidia na kuhakikishia utasoma na umalize. Hautoishia njiani kama mimi.
Na mimi nakuahidi mama, nitasoma kwa bidii, kwa juhudi. Nitakuwa msichana bora na mtoto bora wa kike. Nitajituma na kuhakikisha kwamba nafikia malengo yangu. Mama, najua wakati mwingine haiwezi kuwa ni rahisi, lakini nitapambana vile ambavyo inavyowezekana ili kukuonyesha mama, mimi nayaweza na nitakutoa katika hizi shida ulizopo. Lakini pia mama, usiache kunitaarifu chochote kitakachokutokea huku nyuma, utaniambia.
Usijali Emily mwanangu, nadhani kitakachotokea baada ya hapa ni habari nzuri. Wewe nenda kasome. Haya ya huku nyuma niachie mimi, mama yako.
Hivi nikuulize Mama Marco, wewe utakuwa unapigana katika hiki kijiji mpaka lini? Angalia namna ambavyo ulivyotusumbua tukaanza kukutafuta. Hatuwezi hata kupata usingizi eti ni wewe ulikuwa umekopa madeni, kwa hiyo wamekupeleka gerezani. Mama Marco, nadhani sasa unataka kunipanda kichwani, unasahau kwamba baba wa familia ni nani? Unataka kuniendesha vile ambavyo unavyoamua wewe na unavyoona wewe ni sahihi, kwa sababu tu nimeamua kukuacha, nimeamua kunyamaza kimya. Unaona kama huyu mwanaume ni mwanaume mjinga katika akili yake.
Nikajua tunakuja kuongea vitu vya maana. Hebu acha bwana, acha hizi shida ninazopitia baba Marco. Wewe ungekuwepo ni mwanaume baba lenye pandikizi lenye miraba sita. Sasa hivi ningekuwa sipitii hizi ghadhabu ninazopitia huku kijiji. Nabebwa Tanganyika jeki, napelekwa huko polisi, napigwa pigwa kama mtoto mdogo, eti wananidai pesa. Nchi inadaiwa madeni ya shilingi ngapi? Ulishawahi kuona nchi imepelekwa polisi huko magereza?
Nadhani wewe unajifanyaga wewe ni nunda. Wacha nikwambie kitu kimoja Mama Marco, hata mimi nimefika mbali kabisa wa hizi tabia zako sizitaki hapa nyumbani kwangu kabisa. Kama unaona kwamba unashindwa kuweza kukaa hapa na mimi, nenda kwa wazazi wapo, sijui ni wapi, hata nilipokutoa mimi mwenyewe sielewi. Unaweza kutafuta popote ukaenda, lakini hivi vituko sitaki kuviona nyumbani kwangu. Na siku ukikamatwa tena, tambua hiyo ndio siku mimi nitawaambia wakusweke ndani na usiwahi kutoka, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo pakuhifadhi wewe.
Hey, na hiyo siku nasubiri, utaniua, utaniua baba Marco. Hey, yaani wewe unanitishia niende kwa wazazi wangu wapi? Ulinitoa kwa wazazi wangu nikiwa kigoli, nikiwa kigoli, nikiwa bado ni msichana mdogo. Hata mtu akiniona huko anasema huyu msichana kweli ni mrembo. Sasa hivi umenichakaza, umenichakaza, unanipa hata vyakula ambavyo sijawahi kula. Nakula kwa shida kama sijawahi kuolewa, niko mwenyewe. Halafu nataka kuniambia kitu gani? Hakuna mahali popote nitakapoenda, na usinipangie namna gani ya kuweza kuishi, kwa sababu sijawahi kukupangia wewe.
Nilikuwa nakuja kwako Melinda, mamangu anataka kujua umewasiliana na Ana.
Hapana, mimi na Ana kwa sasa tuongei. Kwa hiyo ni vigumu sana mimi kuweza kuwasiliana naye. Kwani kulikuwa kuna tatizo?
Kiukweli Ana hajafika ofisini na hatumpati katika simu, lakini licha ya hivyo hajatoa taarifa yoyote. Kwa hiyo tunapata mashaka mengi sana. Huyu mtu atakuwepo wapi? Tusije tukakuta tunakaa hapo ofisini, kumbe mtu alikuwa anahitaji msaada ama kuna changamoto ambayo amepitia, hatuwezi kujua kwa sababu hakuna mtu mwenye taarifa zake. Basi mama alikuwa anasema hivi, iwapo unamfahamu mtu kwa sababu wewe unafahamu nyumbani kwa Ana ambaye anakaa karibu na Ana, unaweza kumpigia simu na kuweza kumuuliza kama Ana yuko salama.
Atakuwa kapatwa na nini? Kwa sababu sio kawaida yake.
Ana amekuwa akiwahi hapa kuliko watu wengine wote. Pale nyumbani labda nimpigie mama mwenye nyumba wake. Labda naweza kwenda pale na kwenda kumwangalia. Lakini kiukweli hiyo inanipa mashaka. Mwenyezi Mungu aweze kumlinda, kwa sababu hichi sio kitu cha kawaida kabisa.
Mimi nadhani hilo swala la kumpigia mama mwenye nyumba yake itakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa sababu unajua tunamtafuta, hatuna taarifa yoyote. Au ni mbali sana kutokea hapa kazini. Unaweza kwenda.
Bina, hapana, siwezi kwenda kwake kwa sababu mimi na Ana tulikuwa tuna mahusiano mazuri. Lakini pia Ana sidhani kama hata kama ni mzima atafurahia kuweza kuniona mimi. Mimi nadhani tu swala lingekuwa ni kumpigia huyu mama mwenye nyumba yake. Unajua mtu ambaye hataki kuwa karibu na wewe, sio lazima uweze kujing'ang'aniza. Ni kweli tunahitaji kujua alipo, lakini haimaanishi kwamba mimi niweze kwenda nyumbani kwake wakati hatopenda kabisa kuweza kuniona. Bosi, nadhani unaweza kunielewa kwa hilo.
Hakuna shida. Chukua simu yako, mtafutie mama mwenye nyumba alafu utatupatia taarifa mimi na mama yangu. Mmempata ama vipi?
Nimekutana na mzee ambaye hana adabu huku kijijini, lakini anajiita mwenyekiti. Mwenyekiti kazi kutongoza dogodogo tu. Wewe wa kumtongoza mdogo wangu wewe? Wewe unataka kuja kufia katika mikono yetu ama kitu gani unachokitafuta wewe mzee? Eh? Na tumbo lako linakaa kama umemeza mbuzi mzima. Kitambi kimenyooka, utasema kitu gani wewe? Wewe yule mtoto wewe yule we unataka kutuharibia familia wewe? Eti mwangalie sasa hizi maneno ya kutoki.
Unajua wewe msichana wewe, huna akili timamu hata kidogo. Hizo ndo salamu unazoweza kumpa mtu mzima kama mimi. Mimi nimetongoza mtoto gani? Ulinikuta? Kuna picha ambayo ulinipiga ama kuna video ambayo inaonyesha mimi nikiwa namtongoza mtoto? Wewe mtoto wewe, hayo mashetani uliokuwa nayo kichwani kwako, kama haujafanyiwa matambiko na wazazi wako, kama haujafundishwa adabu na wazazi wako, mimi Ali nitakufundisha adabu. Mimi mwenyekiti wa kijiji nitakufunza adabu.
Nilivyokuwa nakuangalia mwenyewe umekaza mishipa kabisa, unifundishe adabu gani? Hivyo mzee, ngoja kwanza nikuulize swali. Ulifikiri mimi kunifukuza sokoni nikifanya vibiashara vyangu kuwatuma wale migambo ambao wenyewe maisha yao magumu, alafu wanakuja kuharibu biashara za watu kwamba ndo ungenikata mbawa? Mzee wangu, we subiri, nakwambia tena utaaibika katika hiki kijiji, nakwambia. Na hivi huko tu unahangaika hangaika, huna mtu wa kukusaidia, 50 mbovu huna, nitakunyoosha wewe.
Kwa hiyo leo ulichoamua ni kuja kunitusi, si ndio? Mimi nimekaza mishipa. Mimi nimekaza mishipa. Hii ni tatizo la watoto kuweza kulelewa na mama zao bila baba zao. Unatukana tukana tu, nafikiri unamtukana mtoto mwenzio. Sasa wewe endelea na hizo tabia zako hapa kijijini. Hizo tabia ambazo umebeba huko ulikobeba, mama yako atalia msiba wa pili. Yule mwingine si alikufa, na wewe utakufa.
Nini kitaniua? Nini kitaniua mwenyekiti? Yaani mimi nitaishi. Mimi nitaishi, nakwambia tena nitaishi. Andiko la Mungu ndilo litakalonitoa hapa duniani. Unafikiri unaweza kunitoa? Wanasemaga we mchawi. Lakini kwa taarifa yako, hichi chuma na hakuna mtoto wa mamangu aliyekufa. Unamwongelea Mia? Mia ana maisha yake, amejenga mgorofa, yuko huko mjini anakula maisha. Unaongea vitu gani wewe? Mwangalie, ndio maana unakaa katika kibanda cha giza nono. Usinijaribu we mzee hata siku moja. Mungu wangu, nimewezaje kulala namna hii? Sio kawaida yangu. Ile mipombe ya jana. Sasa nitasemaje ofisini? Au niweke simu katika maji nini? Bosi atanielewa kweli? Na yule mama alivyokuwa na kisirani, atanipokeaje? Haya ni maajabu. Niende kazini niendelee kulala? Maana kichwa kama kizito. Jana nilikunywa nini? Ngoja kwanza niende kazini. Bosi, nilikuwa nakuja kukuambia kwamba ile kazi yako nimemaliza. Na kiukweli nimepanga kila faili kutokana na kampuni ambayo iliyopo. Ili iwe rahisi mtu anapotafuta faili anaenda tu katika kampuni fulani, nimeziwekea kabisa na majina, inakuwa ni rahisi kuweza kupata faili unalolitaka. Lakini pia inakuwa hata ukimtuma mtu ambaye hajui, ni rahisi yeye kuweza kukuletea faili ambalo unalolitaka.
Unaweza kuja kukagua bosi kazi yako, na kama una kazi nyingine unaweza kunipatia.
Hongera sana binti, umefanya kazi nzuri sana. Kwa sasa kuna kitu ambacho nilitaka nikifanye kwa haraka, alafu then after nitakuja kukagua hiyo kazi ambayo umeifanya. Lakini kama umemaliza hiyo kazi na umemaliza na usafi, kufutafuta mavumbi, kwa sababu lile eneo lilikuwa linatia aibu kwa kweli, lilikuwa linatia aibu sana. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza hapa panawezaje kuwa smart kama ninavyotaka, lakini kama umeweza, unafanya kazi nzuri.
Na kama una kazi nyingine bosi, nipatie niweze kufanya. Kiukweli mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Na kwa sasa kwa sababu nimemaliza hiyo kazi ulionipangia kwa leo, sina kazi nyingine ya kufanya. Nitakuwa tu hapa nazunguka zunguka, sina kitu cha kufanya. Kama una ambayo unataka mimi nikusaidie, nipatie bosi niweze kukusaidia. Unajua siwezi tu kukaa bure hivi. Nataka niweze kufanya kazi, akili yangu nayo iweze kuchangamka bosi. Usinishangae, sio nguvu za kuja kazini mara ya kwanza, lakini nimeamua kufanya kazi.
Sio kwamba nakushangaa binti yangu, lakini nafurahia sijawahi kupata mfanyakazi ambaye yuko katika morali ya kazi kama ulivyokuwa wewe. Hebu ngoja nifanye hichi ninachotaka kukifanya, alafu baadaye nitakuita uje hapa ofisini kwangu uweze kunisaidia kupanga. Wewe umetoka wapi?
Hapa mjini nimetokea sehemu ambayo inaitwa Egogo, lakini kwa kijijini nimetokea sehemu moja inaitwa Embarara. Ni kijiji kidogo, kina watu ambao tunafahamiana, tunaishi kama familia na kwa upendo.
Umefahamiana vipi na Bina? Kwa sababu mimi ninavyojua Bina anaishi kule wanakoishi maboss na Egogo ni watu wa kawaida kabisa, na sidhani kama Bina ametokea kijijini. Mmefahamiana vipi na Bina na kwa nini hakukuajiri?
Bosi, mimi na Bina wala tujafahamiana muda mrefu. Tumefahamiana hapa mjini. Kiukweli Bina nimemfahamu kutokana na rafiki yangu, anafanya kazi huko katika kampuni yao. Kwa hiyo hapo ndipo nilipomwambia Bina natafuta kazi, akaniambia kwa sasa ofisini kwao hawaajiri, lakini anaweza kunitafutia mahali pengine, ndipo akanitafutia kwako. Kaka Kuona, ulikuwa unataka niweze kukuletea chai huku ama leo umegoma utake kunywa chai?
Ukiona mtu ambaye amekaa chumbani ametulia kimya, tambua kwamba kuna vitu vyake ambavyo anavyovipanga katika kichwa chake. Wewe unaona muhimu sana kwako ni kuamka, kula, kula kama unaweza. Nini? Wacha kunisumbua bwana. Sijataka kuweza kukaa ama kuzungumza na wewe, alafu na kitu kimoja kwako. Kuanzia leo utaenda katika kile chumba ambacho ulikuwa unalala awali, ndiko utakakolala na sio hapa chumbani kwangu.
Kwani kuna kitu gani kimetokea kaka Kuona? Kuna kitu chochote ambacho mimi nimekifanya? Kwa sababu kila siku lazima jipe liweze kuamka. Leo nitafukuzwa hapa, kesho nitaambiwa nisikae hapa. Ama jamani mimi ni mkosi? Maanake nashindwa kuelewa. Yaani katika hii nyumba kila sehemu mimi ni kufukuzwa tu. Kama hutaki kuniona, si uniachie niweze kwenda zangu, niendelee na maisha yangu mengine kaka Kuona.
Unajua tatizo lako wewe, husikiagi kabisa. Hata mtu akikwambia kitu huwezi kusikiliza. Masikio yako ni kama vile umeweka pamba. Hey, mimi nimekuambia kitu gani hapa? Sitaki kukuona hapa. Unaweza kuondoka. Hey, sitaki kukuona chumbani kwangu. Sio lazima mpaka nikuambie eti kwa nini sitaki kukuona chumbani kwangu. Hii sio nyumba yako. Ukachagua ni wapi unataka kukaa. Hii nyumba ina masharti yake na masharti lazima yafuatwe.
Sawa, nitahamia huko chumba kingine. Na chai.
Unaweza kuitumia ukaoga, maana nimeshakwambia sitaki chai, lakini unaning'ang'anizia. Toka.
Unaonekana mchovu sana. Wewe tena kweli ulipata kulala?
Nilale wapi mama la mama? Yaani jana nilikuwa katika hekaheka za kuweza kumtafuta mama yangu. Tulishangaa mamangu hayupo, haonekani. Kwa kweli hatujapata usingizi kabisa. Mpaka tumekuja kugundua kwamba mamangu ameshikiliwa kituo cha polisi. Kwa kweli muda ulikuwa umeshakwenda mama la mama. Ndio maana unaniona kama nimechoka hivi leo.
Ni kitu gani tena kilichomfanya mamako mpaka akapelekwa polisi? Usitake kuniambia aling'atana na mtu. Maanake mamako amekaa kama mavu.
Yaani kama mtu ambaye yuko tayari kuweza kumng'ata mtu atakutelemsha sikio lake chini. Kila wakati yeye ni vita, hata uso wake wenyewe umekaa vita, au mlichelewa kuweza kumpa dawa zake akasababisha maafa. Marco, wale mama yako namuona kweli, huwa unakaa unazungumza naye kama mama na kijana wake, au waga unakimbia kimbia tu?
Kiukweli mama la mama wala hata hajapigana. Si afadhali angekuwa amepigana? Madeni mama la mama, yani mamangu anakopa kuliko maelezo. Na anakopa katika vikoba ambavyo vinakuwa na riba kubwa. Wanamsumbua. Hao ndo walikuja kumkamata. Sijui aliwajibu vibaya, wakaja kumkamata. Wakampeleka polisi na sisi hakuna aliyetupatia taarifa. Yaani mimi na baba tukabaki tu tunamtafuta, tunamtafuta nyumba tu kwenda nyumba. Mpaka tumechoka mama la mama. Kwa kweli nimechoka.
Sasa anakopa anapeleka wapi pesa? Ana ujenzi ambao anafanya ama anarepea mwili, mwili wenyewe tayari umeshakauka. Yaani ule ukisikia, yani kuni kavu ni kama ua kwangu tu, au hata shukrani. Mamako kichwa chungu kimekuwa kikubwa kama cha kwangu, hatuna tofauti sana. Na mdomo huyo mamako utakuja kumfikisha sehemu ambapo yeye mwenyewe hatojua. Kwa hiyo leo unaweza kufanya kazi ama huwezi kufanya kazi, au utalala kwanza alafu ukiamka uweze kufanya kazi.
Naona nifanye kwanza kazi mama la mama, alafu niweze kupumzika kidogo mama la mama. Unajua vitanda vyako tena ni vitanda ambavyo mama vya bei ghali. Ukilala hapo unaweza kupitiliza mpaka kesho.
Bosi nimempata. Nimempata kupitia jirani ambaye yuko naye karibu. Amesema yuko nyumbani na anajiandaa kuja kazini. Alikuwa na changamoto.
Sasa si angeweza kutoa taarifa hata kuandika ujumbe? Kama tusingempigia huyo jirani yake, nini ambacho kingetokea? Jamani, kwani ngoja kwanza niulize, Melina, ninyi hamjui ni namna gani ya kuweza kutoa taarifa pindi unapopata matatizo? Yaani unapopata matatizo unakaa tu kimya, utoe taarifa yoyote, unaendelea na shughuli zako, alafu una expect sisi tuweze kupataje ama kutambuaje kwamba wewe una changamoto gani?
Bosi, siwezi kusema sana kwa upande wake kwa sababu sijui alikuwa katika changamoto gani, ama sijui kama alikuwepo na simu ama hakuwa na simu. Labda tungemsubiri aweze kufika ofisini, aweze kueleza ni changamoto gani hiyo ambayo alikuwa nayo. Labda unaweza kuelewa bosi, lakini mimi najua tunapopata changamoto ni vyema tukatoa taarifa hata katika grupu la kazi, kaandika tu kwamba mimi nimepata changamoto, kwa bahati mbaya sitoweza kuhudhuria. Halafu ukija kazini una explain kwa nini haukuhudhuria kazini.
Anyway, ngoja tumsubiri aweze kuja, kwa sababu hata nikikuuliza maswali wewe na wewe hauhusiki, itakuwa ni kama nakuonea tu. Ngoja yeye aje aweze kuja kujielezea. Lakini pia ile kazi nataka nimkabidhi mama aweze kuipitia, alafu nitakupatia taarifa ni wapi ambapo tunatakiwa kuirekebisha kwa haraka ili kuweza kuendana na kasi ambayo iliyopo.
Hakuna shida bosi, mimi nitasubiria, nitaendelea na zile kazi nyingine kwanza.